Kanisa makofi. Tuwape makofi jameni.
I praise Lord for this moment. I am Irimana Katiganzi Delila Dimoka. I come from Rwanda. Most of you think I come from Uganda. I'm a Rwandi by tribe. I appreciate that I'm standing here as a daughter-in-law, but deep inside is that beautiful things are treasured, beautiful people are hidden. We're on my way to this place, I passed through sugar canes. I didn't know I'm meeting gold in the middle of the sugar canes. I met someone who showered me with love, who loved me by faith, not by fight, who loved me by God's grace. I had a father. All my life I knew, and I used to call my dad a broad man. But I am grateful that proved to me there is something beautiful beyond money, and that is love. I failed to move on. Each time I would remember his love, I saw no one can part me from him apart from God. And since God has made it, I think it's time to go.
So, it's okay. It will be well. Thank you for mourning with us. Karo, najua you are strong. Karibu.
Kanisa andalizi, familia, marafiki, majirani kwa jumla, hamjambo. Hamjambo tena. Pole kwa familia, pole kwa marafiki wa hii jamii, pole kwa wajukuu wote. Baba tulimpenda na Mungu akampenda zaidi. Kwa hayo machache, mimi ndio Karo, mama wa Yvonne na Carlos. Mbarikiwe. Rest in peace, Dad.
Asante. Thank you, Karo. Songe mama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yeyote anayeniona mimi kwa majina naitwa Judith Lusiche. Wengi mnaweza niona kama mimi ni mgeni mara hapa, lakini mimi ni mke wake Isaac. Ningependa kuwapa pole wote wahusika, wajane ambao wameachwa, nasema pole, marafiki na majirani. Katika kitengo hichi nataka kusema kwamba tuko pamoja na Mungu anapochukua kilicho chake inabidi tumruhusu akaweze kuchukua, maana kwa hakika hiyo ni njia ya kila mmoja wetu. Mkaweze kubarikiwa sana.
Habari zenu, jina langu naitwa Rukaiya Said, mke wa Alan. Nimetokea Mombasa. Nasikitika sana, sijamuona mama mkwe, lakini namwombea Mungu kwa wingi sana. Asanteni na mama pia ampatie subra, ampatie na moyo wa kusubiri. Sote tutaenda huko. Asanteni, shukrani.
Tumpigie mgeni kutoka Mombasa makofi. Wakimaliza wanasifa, mtatupatia wimbo mzuri wa kushangilia, au wageni wetu wa Nairobi pia wasimame, si ni kweli? Haya, msemaji wa familia, tangazo tu tafadhali. Ikiwa unajua wewe ni mwenyeji Naona wageni wameanza kukosa sehemu ya kuketi na kuomba mwenyeji tafadhali. Nimewaona hapa, nisikutaje. Amuka tu, patia mgeni kiti. Nani msemaji wa hii familia? Pigia huyu makofi, pigia makofi. Asante, karibu.
Praise God. I'm John Martin, the son of the late Isabella. Mimi nimetuishia hapa na babu. Babu amenisomesha hadi sasa niko college. Rest in peace, babu.
Praise God. Kwa majina ni Faisal Hamis, mtoto wa Pamela, na mzee amenifikisha hadi form 3, na ilikuwa anatarajia, alikuwa ameniambia atanilipia fee ya form 4, lakini ameenda. Tutaendelea kumkumbuka. Rest in peace, babu.
Asante.
Praise the God.
Amen.
Praise the God again.
Amen.
Kwa majina ni Bright Were na ni mtoto wa Linet. Na mzee amekuwa mzee mzuri. Tunamwombea tu rest in peace.
Bwana asifiwe na asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Ruth, mtoto wa Mary Dereda. Mimi nampatia babu maua, alikuwa mzuri kwetu. Hata ile wakati nilipoteza babangu 2021 alikuja na tukafurahia, alikuja pamoja na shushu. Amekuwa babu kwetu, tukikuja amekuwa akitushikia kuku. Pia tumetuma rambirambi na madada zangu wengine kuja kusema pole, na ni hayo tu. Mungu awabariki.
Praise God.
Amen.
My name is Simon, son of Lilian Alan. Babunda amenilea. Wish him rest in peace.
Mnasikia sauti ya GNC? Mnasikia kweli? Haya, GNC tuongeze sauti. Tuongeze sauti.
Praise God. My name is Brian Jr., the son of Lynette. Babu, rest in peace.
Praise God. Praise God again. My name is Gift Ocheng, the son of Eunice. Rest in peace, Babu.
Praise God. Praise God once more. Babu was more like a father to me. Rest in peace, Dad. I'm not calling you Babu anymore. I love you so much.
Praise God. My name is Olukune Grace Shafia, the son to Alan Asanga Olukune. Rest in peace, Dad.
Praise the Lord. My name is Carlos Moses Omtanyi, the son to Isaac Asanga and grandson to Cleophas Asanga. Asanteni.
Habari zenu? Mimi naitwa Trisha Zamani, mtoto wa Eunice. Rest in peace, babu.
Makofi kwake.
Nasifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Blessing Magris, mtoto wa Linet.
Asante, tumpige makofi pia. Hao ni Alpha.
Bwana asifiwe. Mimi ni Rose Nyandiwa. Mimi ni mtoto wa Mary Ndehwa, na nashukuru sana kwa wakati huu ambao tumekuja kuomboleza na nyinyi pamoja kwa babu yetu Cleophas Asanga ambaye tumempoteza. Tulimpenda sana. Mimi ni mjukuu wake, lakini alinilea kama mtoto wake, na nimepoteza kitu kubwa kwa maisha yangu. Naomba tu tuombee sisi ambayo tumebaki, Bwana aweze kutusaidia. Ni hayo tu.
Asante.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Yvonne Osita, mtoto wa Isaac. Kenye naweza sema tuache kukaa rest in peace. What I saw akikuwa hosi, it was not easy, but tumrelease aende rest in peace. Thank you.
Asante.
Praise God. Praise God again. My name is Prudence, mtoto wa Evelyn, the first daughter of Kuka. Na leo nasimama hapa. Nimekuja sijaona Kuka na nimesema simwangalii kwa sababu I've never seen Kuka since I was born.
Na kitu yenye naweza sema hapa kwa matanga leo, sometimes women we are bitter, but baba wenye mko hapa, let us make sure our families are united. We may have different mothers, we may have different fathers, but ni jukumu letu kama baba kuunite watoto. Tuko hapa wajukuu, sijui hata najua tu Carlos na Yvonne, hao wengine wote siwajui, which is so bad. I even don't know my aunts, my uncles wa hapa siwajui. Hata ningekutana nao kwa njia, tungepitana nao, which is so bad. Na hii matanga ya kukaa, may he rest in peace. Kifo chake chilete amani. After matanga, naweza sema hivi na hata tukose kuonana ama nini, lakini after matanga naomba tu tujuane. Tujuane kwa uzuri, tusilete sijui oo nini, but tujuane na tupendane. After matanga, na hata naweza shika simu niseme hello auntie, habari ya huko? Hello uncle, habari ya huko? Hello my cousins, mkoje huko? That is what unity is called. Na mbarikiwe.
Tumpigie huyu balozi wa amani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Belinda Rispa, mtoto wa Dibora. Sina mengi, kile naweza ongea ni Mungu ailaze roho ya kukaa mahali pema palio na wema, na mbarikiwe.
Asante, tuwapigie makofi wajukuu. Thank you.
Nataka utakatifu niende mbinguni.
Mimi nataka uaminifu.
Uaminifu wa Yesu,
Nataka uaminifu.
niende mbinguni.
Leo nataka uaminifu.
Ungana tu nasi katika hiyo ibada,
Uaminifu.
tukaweze kutamani utakatifu.
Utakatifu.
Utakatifu wa Yesu, nataka
Utakatifu.
niende mbinguni,
Mimi naenda mbinguni.
niishi na Yesu, naenda
Baba, naenda mbinguni.
milele na Yesu,
Mimi naenda mbinguni.
niishi na Yesu, naenda mbinguni,
Mimi, oh, mimi naenda mbinguni.
niishi na Yesu, naenda mbinguni, milele na Yesu.
Baba, mimi, Oh, mimi utakatifu.
Tumpatie tu Bwana Yesu makofi mazuri, makofi tu kule uliko.
Leo nataka utakatifu.
Makofi kwa Yesu jamani, kule uliko. Kama una mikono miwili iweke tu pamoja kwa utukufu wa Yesu.
Uaminifu.
Mbinguni,
Oh, mimi nataka uaminifu.
uaminifu wa Yesu, nataka uaminifu niende mbinguni.
Oh, mimi nataka uaminifu.
Nataka uaminifu niende mbinguni.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Naomba tuamuke, naomba tu tuamuke popote ulipo. Amuka tu kwa miguu yako tafadhali. Ikiwa wewe ni mzima, naomba uamke. Unapiga tu makofi pole pole.
Napenda.
Yesu, napenda na Yesu.
Piga makofi. Thank you very much. Wapi vigelegele jameni? Asante. Tuwape wana Repentance makofi jameni, tuwapigie makofi.
Kwa majina ni Janet Amachoni, na huyu kijana ni kijana yangu. Nilipoolewa kwa boma yao Viva, mama yake na baba yake walinikaribisha kwa nyumba yetu sana, tena wakakuwa kama ni watu wetu. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu. Mungu huyu ambao alimuumba akamweka hapa duniani, ndiye amemlinda mpaka saa hizi ambao tena amemchukua. Na jina la Bwana lisifiwe. Mimi nampenda Yesu, najua Mungu siku yake ilifika na aende na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hata vile mimi bado nasikia kumlilia Bwana kila wakati, anisaidie roho yangu nimuone Yesu. Kijana yangu aende na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto na mama wabaki kama kila mmoja anatafuta maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Tukutendeza.
Asante, tupige makofi. Nyanya amechangamuka, si ni kweli? Tuwapigie makofi the entire Cage family. Nikiona hii familia na nakumbuka Mama Romona. Mzee, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Madhabahu na wale wote wamekuja Saidia kuomboleza na wasalimu pia katika jina la Yesu. Sisi tumepoteza jirani, shemeji, baba, tumepoteza. Tunaomba tu mtuombee, Mungu atufunge kamba, kwa sababu tumeishi na Cleopa vizuri na ameacha pengo katika familia yetu. Vile alikuwa anakuja kwetu, tunakaa, tunakunywa chai, tumepoteza. Asanteni. Majina ni Abi Mliro, bibi ya Samson Akech.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hamjambo wote, hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Mary Ombayo. Vile mmesikia ya kwamba hapa kuna shemeji, mama yangu alitoka katika huu mji. Mzee wa huu mji alikuwa mjomba wa mama yangu, na aliyelala namuita mjomba, na nasema ni asante, maana siku ya graduation yangu alifunga safari akafika kule Meru, na nasema ni asante aliyonitendea, hata kama nami sikumtendea wema, naye alitenda wema zaidi kwa nyumba ya dada yake marehemu Julia Ombayo. Mbarikiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Veronica Moro. Najivunia Cleophas kwa sababu wakati niliingia repentance nikakuja nikamwelekeza na akakubali mwito na amekufa akiwa kwa repentance. Hiyo ni jivunia yangu peke yake. Na ninashukuru sana Mungu kwa sababu alimweka katika toba ndio akapumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Ili mimi nimepoteza rafiki. Cleopa kwake ni hapa na tuko tu majirani, lakini tulikuwa tukikutana giza ndio itafanya tuachane. Sasa nimepoteza rafiki mwenye alikuwa karibu sana na mimi. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Nimerudi tena kama Wakech, rest in peace kocha.
Bwana asifiwe. Jina ni Jena Akech, aliyelala ni mjomba.
Jambo wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Evans Munai. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na napigia pole familia, poleni, asante.
Namsalimu nyote. Kwa majina ni Samson Akech Muliro. Cleopa amekuwa rafiki wetu zaidi. Mara mingi mimi amenipigia simu Nairobi, ananiambia mama, kwa hii nyumba hajaamuka siku mbili. Kabla hata nisikie kwa wengine, mara mingi nimekuwa nimesikia kwake mama akiwa hai, akiwa mgonjwa. Hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni urafiki wa karibu, na mimi ningesema kwamba majirani wote wazidi kukaa namna hiyo. Vijana hapa, kile najua ni ya kwamba hawana ile urafiki ya wazee wamekuwa nayo. Nimeona sana sana kwa mazishi hapa ya mama, ndio nimekaa karibu sana kwa vijana wa Kabula. Hawa vijana wamezaliwa nyuma yetu, hao wamekuwa kama sisi, mara mingi tumemaliza shule. Vijana hapa hawana urafiki wa wazee wamekuwa nao. Jambo ikifanyika kwa boma, inatakana vijana wakae kama mandugu. Kama ni kazi ya kusaidia, wasaidie kama mandugu. Story ya kusema that ya kwamba nimefanya nimalizane na mimi naenda, waachane na hiyo. Nimeona sana kwa matanga ya mama hapa, hata kama ni kitu kidogo, kijana anataka na kusaidia, anataka kupanga atalipwa namna gani. Sisi tukigrow hapa tukiwa wadogo in 70s, tumegrow kama vijana wa boma moja. Kwa hii boma tumekunywa chai na kitu kitendeka hapa tumekuwa tunafanya kama kitu yetu. Na naomba tu vijana wale mmezaliwa nyuma yetu, Na mumeenda shule nyuma yetu, sasa mmekuwa watu wazima, mmeanza kuwa na familia. Hiyo mchezo ya kusema ya kwamba lazima ulipwe kwa kitu imefanyika kwa boma ikome. Na sitasema nikisema sijui ati tafadhali, hiyo ni lazima itakoma hiyo. Mtakaa kama mandugu na mtafanya kazi ya majirani kama mandugu kwa hiyo boma. Story ya kusema nifanyie hivi nilipe tuachane na nini, it should never be there. And I'm repeating, those boys who are growing and are maturing, mambo ya kusema kwamba nifanyie hii konyo kwambie stioli okhola urunge nonyo khuruma nakhane amachi mwalo okhola urunge, that thing should stop. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ananiita Patrick Oniango, nikiwa jamii ya Kechi. Hilo jina ya Kechi ni baba yetu, na baba yetu wakati alikuwa anakaa hapa kabla, ndio pengine alitafuta hii shamba, ndio akaambia ndugu yetu Harun, akaambia marehemu Asanga kaja kuishi hapa. Huyu Cleopa tulikuwa naye kwa primary Siandumba, na akafanya common entrance na akaenda Ikwanda, akaniwacha Siandumba. Cleopa alikuwa mzuri, lakini unajua ya kwamba Mungu akivuna anavuna ile imekomaa na ile haijakomaa. Kwa hivyo ndugu yetu, tembea salama, twajua siku moja tutakufuata. Ukiishi hapa duniani ujue siku moja utalala vile ndugu yetu amelala. Tengeneza njia zako uweze kuonekana vizuri. Kweli vile ndugu yetu ameongea hapa, zamani mambo ikitendeka kwa matanga tulikuwa tunaenda kusaidia kule, haikuwa hata tulipwe. Kwa hivyo vijana, msichukue pesa mweke mbele. Hiyo pesa inaweza kufanya ukose kusaidiwa siku moja, kwa maana siku moja utahitaji msaada na watu wanasema wewe unalipishanga, sasa nao ujifanyie. Kwa hivyo mambo kidogo kidogo, kuuliza pesa mwachane nayo. Familia ya Cleopa, pole poteza mpendwa, na tunaomba kanisa katika boma hili ni kuacha maombi ndio inaweza saidia jamii hii. Familia kwa jumla, tunataka mshikane, muwe kitu kimoja, na Mungu wa amani ambariki.
Lete mama kwa mwendo wa aste aje aweze kumpokeza mumewe mpenzi wa dhati kwa Mwenyezi Mungu.
Maishani mwangu yu mwema, mwema. Maishani mwangu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,
Yumwe mlete mumpitishe karibu na mzee wake, amchezee mzee wake kwa mara ya mwisho.
Wape wanakwaya makofi. Kwa hivyo naomba kwamba akina mama wawili wasalie pale waweze kumuona. Ngoja tu mjipange. Wakati huo siku zote huwa tunapenda kusikiza kwa yule ambaye alipenda mwingine, si ndio kweli? Kwa hivyo nafasi hii naomba nipatie mama mjane, uomboleze mzee wako kwa furaha na kwa amani. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kuona huu umati wote hapa. Nashukuru Mungu. Nikishukuru Archbishop wetu na Bishop wetu, ninamkaribisha nikisema ni asante kwa kufika, na kanisa yote kwa jumla, na wengine wote ambayo wametoka sehemu mbalimbali, wahubiri wa Mungu na kanisa zote ambazo zimepata hata watoto wangu, ninamkaribisha kwa jina la Yesu. Karibuni. Mimi naanza kusema hivi, ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati nilikuwa na mzee ilikuwa wakati ngumu, wakati alikuwa mgonjwa, na kwa kusema kweli sikujua ninaweza kukuwa na umati ama mazishi ya mzee inaweza kukua vile ilivyo. Ninashukuru Mungu sana na namkaribisha wote kwa jina la Yesu, nikisema ya kwamba mimi mzee wakati tulianza kuishi na yeye ilikuwa mwaka wa 80 ndio niliingia kwa hili boma. Nikapata hapa baba na mama. Mzee akanitambulisha kwao, nao wakaniingiza kwa mikono miwili. Mzee akaniambia ya kwamba, mzee baba akaniambia, msichana yangu, mimi hapa na mama wa ule ambaye mtoto wetu amekuleta hapa, sisi tumeokoka, hatuna kimila yoyote kwa hili boma, na vile wewe umekuja kwa hili boma, tunataka tukae na wewe. Na akaniambia ya kwamba ujue ya kwamba bwana yako hajaokoka, mimi na mama tumeokoka, na mambo yetu tunafanya maneno yetu kwa Kikristo. Nikakaribishwa hapa vizuri, kaniambia wewe ni mtoto wa nyumba hii sasa hivi. Na wapendwa, vile nilikuta kweli mwenzangu aliniambia ana watoto watatu ambaye mama yao hayuko, na mimi nikakuja tukakaa na hao watoto nikishirikiana na wasee. Hata mimi mwenyewe kweli sikukuwa nimeokoka, lakini nilishika mama ambaye ni mzazi wa bwana yangu Cleophas. Alikuwa anaenda kanisa, tunaenda na yeye. Akienda ushirika, tunaenda na yeye. Kweli nikajua neno la Mungu, tukashirikiana hivyo. Na vile mzee aliniambia wewe ndio utafanya bwana yako aokoke. Kweli nilikuwa naomba hata tukienda na yeye anasema, nikiona hata tunaenda mbali huko kwa kanisa, yani vile kanisa wanakuja pamoja, naona pengine watu wanakuja na waume wao wanatoa ushuhuda, na mimi wangu ako kando. Nilijaribu kuomba sana, nilijaribu kuomba Cleophas aokoke, lakini Mungu naye akasikia. Mzee amekufa kama ni mwokovu. Hata wakati alianza kukonjeka, mzee hakupungukiwa na kutubu, na kanisa hawakupunguka tena kukuja kwetu hapa. Kanisa walitushika mkono. Hata nikipeleka mzee hospitali, senior wangu pastor na timu yake walikuwa pamoja nami, tulishirikiana pamoja mpaka wakati mzee alifika mahali akaaka. Mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu hata nikisema mengi haina kile itafanya. Mzee ameenda na ameenda akiwa kwa wokovu. Alishika kabisa wakati aliokoka.
Tulianza kutembea na miguu kutoka hapa kwenda Bungoma Railway tukiwa na Pastor Sachoni. Hata sijui kama amekuja ama hakukuja. Baadaye tukaletewa Archbishop wetu ambaye ni Mama Beatrice. Tuliendelea nao pamoja, tulitokanga hapa tukienda huko na mzee. Na kwa bidii ya mzee na Veronica walifanya uinjilisti, tulikuwa watu karibu 4 wenye tunaenda. Lakini mzee na Veronica walishikana mkono, walikuwa wanatembea mpaka hata huko Shioya, wanafunga. Hata mimi mwenye nilikuwa nimesema mimi nimeanza kuokoka, akanishinda na uokovu wake na kutafuta watu wa Mungu wenye hawajajua Mungu, akipeleka kwa madhabahu, mpaka tukawa timu kubwa, hata tukapewa kikundi chetu hapa Kabula. Wengine walitoka hata huko Marinda, na tukaendelea hivyo. Yeye akafika mahali ndiye akaanza kukua mdhaifu. Hakukuwa anaenda kanisani, anakaa nyumbani. Mimi niliendelea kuenda. Nikitoka namuuliza mzee, umelalaje? Alikuwa ananiambia tu mwili umechoka. Wakati nilimupata hajaenda kanisani, kwa sababu mimi nilifika mahali nikawa na wachukuu. Sasa kupepa wote kuenda nao Bungoma ilikuwa gharama kubwa, na nikasikia ya kwamba kanisa imefunguliwa Kabula, na huyu bishop yetu ndiye alikuwa amefungua. Nikarudi nikaambia mzee, mimi nitarudi kushiriki Kabula na hao wachukuu wetu. Mzee aliniambia, wewe bora uko kwa kanisa unashika amri za kanisa, wewe enda Kabula, lakini mimi na Veronica tutaendelea kuenda Bungoma. Ilikuwa kwa railway, kwa sababu ndio vikoko vilikuwa vya huko. Mimi nimeendelea Kabula, tumejenga kanisa ya Kabula, tunashiriki huko. Nilikuwa na wachukuu saba, tulikuwa tunaenda nao mpaka wakati huu bado tunaendelea kuenda kwa kanisa ya Kabula, na ninashukuru wote kwa kuja kunisaidia kuomboleza mzee wangu. Nafikiri mengi wameandika kwa karatasi. Mtu akisoma karatasi atajua history vile iko. Ninamshukuru sana. Karibuni wote wote, majirani na wengine wote ambaye mmetoka sehemu mbalimbali, namkaribisha kwa jina la Yesu. Asanteni.
Tumpe mama makofi tena anapoondoka, tumpeleke polepole.
So I want you to be encouraged in the Lord.
Hivyo basi nataka muhimizike katika Bwana.
And I know in funerals, many people say, we will be with you, we will be with you. But even before today, before you bury, they will be gone.
Na najua katika matanga kila watu husema kwamba tutakuwa nanyi, tutakuwa nanyi, lakini hata kabla tuzike utakuta washaenda.
But only Jesus remains with you in all seasons.
Lakini ni Yesu peke yake ambaye anabaki nawe katika majira yote.
So click and cling on him.
Basi mshikilie na mkwamilie yeye.
I'm reading the Bible, the book of Luke chapter number 21,
Nasoma kitabu cha Luka mlango wa 21.
from verses 34, but my interest is 36.
Nasoma mstari wa 34, lakini nataka sana mstari wa 36.
From 34 to 36, but my interest is 36.
Kutoka 34 hadi 36, lakini nataka sana 36.
Be careful, or your hearts will be weighed down with corrosion, drunkenness, and the anxieties of life. And that day will close on you suddenly like a trap. For it will come on all those who live on the face of the whole earth. Be always on the watch and pray that you may be able to escape all that is about to happen, and that you may be able to stand before the Son of Man.
Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na fadhaa za maisha haya, nayo siku ile ikawakuta ninyi bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Kwa maana kama vile mtego unasavyo, ndivyo siku hiyo itakavyowapata wanadamu wote waishio katika uso wa dunia yote.
Kesheni daima na muombe, ili muweze kuokoka na yale yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu.
So Christ is talking to the church, the disciples.
Basi Kristo anazungumza na kanisa, wanafunzi.
And these are the words of Jesus himself.
Na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe,
The owner of the church, the author and finisher and perfecter of the faith of Christians.
yule ambaye ni mwenye kanisa, yule ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani wa Kristo.
But he's telling the church, me and you who call Christians, he's telling us
Lakini analiambia kanisa, mimi na wewe ambao tunajiita Wakristo, anatuambia
that pray, be on the watch.
kwamba ombeni, mkesheni,
Don't allow things to take you, to remove you from him.
msiruhusu vitu viwaondoe kwake.
And then he says,
Na kisha anasema
pray that you may be able to do two things.
kwamba ombeni ili kwamba muweze kufanya mambo mawili.
Verse 36 is my interest.
Mstari wa 36 ndio ninaotaka sana.
Because of time, I cannot go to 34 to 35 because that's a great message.
Siwezi enda kwa mstari wa 34 na 35 kwa sababu ya muda, maana huu ni ujumbe.
But he's saying,
Lakini anasema
pray.
ombeni.
He's urging the church to pray.
Analisihi kanisa liombe.
He's telling Christians to pray.
Anawaambia Wakristo waombe.
And he's giving the church two items to pray for.
Na anapeana kwa kanisa masuala mawili ya kuyaombea.
He said,
Anasema
be always on the watch and pray that you may be able to escape all that is about to happen. That's prayer item number one.
jambo la kwanza la kuombea, anasema kwamba kesheni daima na muombe ili muweze kuokoka na yale yote yatakayotokea.
That you may be able to escape.
Ya kwamba muweze kuokoka, kuepuka.
To escape.
Muweze kuepuka.
Yes. That you may be able to escape what is coming.
Ya kwamba muweze kuepuka yale ambayo yanakuja kutokea.
And he says, what is coming is going to come upon the whole earth.
Na anasema yale ambayo yanakuja kutokea yanakuja kugonga dunia nzima.
Meaning,
Kumaanisha
it will occur on the whole face of the earth, and there will be nowhere to escape, nowhere to run to.
itafanyika kwa dunia nzima na hapata kuwa na mahali pa kutorokea ama pa kukimbilia.
Christ here is talking about what is about to come to the earth.
Kristo hapa anazungumza kuhusu kile ambacho karibu kinafanyikia dunia.
And the Bible scholars will tell you right now, the next event in the prophetic timeline of God is the rapture of the church.
Na wasomi wa Biblia watakwambia kwamba tukio linalofuatia katika historia ya kanisa ni kwamba unyakuzi wa kanisa.
The next event that is so much awaited in heaven
Tukio ambalo limekaribia sana, ambalo limengojewa sana mbinguni,
is the snatching away from the earth the holy saints, the holy Christians.
ni kule kunyakuliwa kwa Wakristo wateule, Wakristo watakatifu.
And when you read in the book of 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 18, 1 Corinthians 15 verses 50 to 56, you get the cascade.
Na unaposoma Korintho wa kwanza mlango wa Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18.
Mpaka 18. Alafu usome tena.
Tena usome wa Korintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 hadi
Yes. 50, 56.
56.
Then you get the event and how it will unfold.
Basi unapata kule ufunuzi wa kile jinsi itakavyofanyika.
And when that day or that event will take place,
Na wakati siku hiyo ama tukio hilo itakapofanyika,
it will take place in a twinkling of an eye.
itafanyika kwa ghafla, kufumba na kufumbua.
In a flash, in a flash, in a flash.
Kwa kufumba na kufumbua. Kwa kufumba na kufumbua.
Like the camera up.
Kama ile kamera.
Meaning, at that particular moment, as a Christian, you don't have time to prepare.
Kumaanisha
Meaning, time to prepare is now.
wakati ule kama Mkristo hautakuwa na muda kujiandaa, wakati wa kujiandaa ni sasa.
Sasa ni nini? What is wrong with you?
Taste it.
Haleluya.
Is it okay? Thank you. So that event,
Basi tukio hilo,
Christ Jesus will come in the clouds
Kristo Yesu atakuja toka angani
with the trumpet sound of God, with the trumpet call of God, with the sound of the archangel.
na sauti ya tarumbeta ya Mungu, na sauti ya mkuu ya Mungu, na sauti ya malaika mkuu.
And then, when that sound will take place, the Bible describes the dead in Christ will be first to rise.
Na kisha wakati sauti hiyo itasikika, Biblia inaelezea waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuliwa.
And then at that particular time, those who will be still alive
Na kisha wakati huo wale ambao watakuwa angali wako hai
will be caught up together with them in the air to meet the Lord
watanyakuliwa kule angani pamoja nao ili wakutane na Bwana,
and to be with the Lord forever.
na watakuwa pamoja na Bwana milele.
And the Bible scholars are aware
Na wale walimu wa Biblia, wanafunzi wa Biblia na wanajua
that period will take 7 years.
kwamba wakati huo utachukua miaka 7,
When Christ Jesus will be with the church, the bride, what is it? These microphones were working. But the devil has no power.
lakini shetani hana nguvu,
Because Christ has all power in heaven, on earth, and under the earth.
kwa sababu Kristo yuko na nguvu zote juu mbinguni, duniani na chini ya dunia.
All power has been given to Christ Jesus.
Nguvu zote na mamlaka yote amepewa Kristo Yesu,
So there is no way the devil will be in control.
kwa sababu hakuna mahali popote ambapo shetani atatawala, na sio wakati ambapo niko na kipaza sauti.
And not when I have the microphone. Hallelujah.
Haleluya!
Can somebody clap to Jesus?
Mtu anaweza mpigia Yesu makofi.
The scholars are aware that event will take 3.5 years and 3.5 years, 7 years, which is called first 3.5 years is the tribulation.
Wasomi wanajua
3.5 years, last one, great tribulation.
kwamba itachukua miaka 3.5 ya kwanza ambayo inaitwa dhiki, na kisha miaka 3.5 inayofuatia ambayo inaitwa dhiki kuu.
Meaning when you read the Bible, even Jesus warned and said,
Inamaanisha kwamba unaposoma Biblia, hata Yesu alionya na kusema
what will happen has never happened before since the creation of the world.
kile ambacho kitafanyika hakijawahi fanyika tangu uumbaji wa dunia.
Meaning it will be terrible.
Kumaanisha kwamba itakuwa ya kutisha.
And you read the Bible, when that event will take place, the Antichrist will now start ruling this earth.
Na ukisoma Biblia, tukio hilo litakapofanyika, mpinga Kristo sasa ataanza kutawala dunia hii,
And the worship experience will be different.
na kule kuabudu kutakuwa tofauti.
Then he will slaughter all who want to worship Jesus.
Atachinja watu wote ambao watataka kumwabudu Yesu.
You read the Bible and the Bible tells
Ukisoma Biblia, Biblia itakwambia wakati ule
at that particular time, for you to sell and to buy, you must have his number.
kwa wewe kuuza ama kununua lazima uwe na nambari yake.
For you to receive any services, you must have the number.
Kwa wewe kufanyiwa shughuli yote lazima uwe na nambari yake.
For you to withdraw money from the bank account, you must have the number of the devil.
Kwa wewe kutoa fedha zako kutoka kwenye akaunti lazima utakuwa na nambari ya mpinga Kristo.
And the Bible gives us that that number is 666.
Na nambari Biblia inatuambia kwamba nambari hiyo ni 666.
And that event will take, when it takes place, the entire world will be affected.
Na tukio hilo litakapofanyika dunia nzima itaathirika.
That is why Christ is saying, you pray that you may be able to escape what is coming upon the face of the entire earth.
Hiyo ndio sababu Kristo anasema ya kwamba ombeni ili kwamba mkaweze kuepuka kile ambacho kinakuja kugonga uso wa dunia.
Is somebody in the house of the Lord?
Je, kuna mtu katika nyumba ya Bwana?
And this needs to tickle you.
Na hii ni ya kukuamsha
The Jesus who taught us how to pray.
ya kwamba Yesu alitufunza kuhusu kuomba.
The Jesus that taught us how to pray.
Yesu aliyetufunza jinsi ya kuomba,
That pray, our Lord, our Father who art in heaven,
ya kwamba ombeni Baba yetu aliye mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe.
And you continue.
Na unaendelea.
The Jesus who taught us how to pray is now telling us, pray that we may be able to escape what is coming on the face of the earth.
Yesu alitufunza jinsi ya kuomba, anatufunza ya kwamba ombeni kwamba mkaweze kuepuka kile ambacho kilikuja kugonga uso wa dunia.
Even if you read Daniel 12, 1 to 3, you see, it will be impossible to live in those days.
Na ukisoma Danieli 12 kuanzia 1 kuendelea, unajua
Greet your neighbor, tell your neighbor the Lord loves you.
Salimia jirani yako, mwambie kwamba Bwana anakupenda, anakujali.
He cares for you. And that is why he's saying, pray that you may be able to escape.
Na hiyo ndio sababu anasema omba ili kwamba uweze kuepuka.
It will not be easy.
Haitakuwa rahisi,
People will not be able to go to church.
watu hawataweza kwenda kanisani,
It will not be easy to preach.
haitakuwa rahisi kuhubiri,
Because when that event takes place,
kwa sababu tukio hilo litakapofanyika,
the church age will have come to an end.
majira ya kanisa yatakuwa yamefikia kikomo. Mnaenda wapi? Je, mnaenda wapi?
Listen to this.
Sikiliza haya,
It will help you somewhere.
itakusaidia mahali fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't preach about the dead.
Sisi hatuhubiri kuhusu waliokufa.
His file is finished, closed.
Faili yake imefungwa.
We are preaching to the living now.
Tunahubiria walio hai sasa hivi, mimi na wewe.
Me and you. Even as you go,
Hata mnapoenda, kumbukeni haya.
remember this. Christ is saying, pray that you may be able to escape.
Kristo anasema ombeni kwamba mkaweze kuepuka.
Meaning, escaping it will not be easy.
Kumaanisha kuepuka haitakuwa rahisi.
And if you are a Bible scholar,
Na iwapo wewe ni msomi wa Biblia,
you will know that that dispensation is only for Israel.
unajua kwamba majira hayo ni kwa ajili tu ya Israeli, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says it will be Jacob's trouble.
itakuwa nyakati za dhiki za Yakobo.
Meaning the church, you must pray and escape through the rapture of the church.
Kumaanisha kanisa lazima muombe na kuepuka kupitia kwa unyakuzi wa kanisa,
For you to escape what is coming.
ili kwamba uweze kuepuka kile ambacho kinakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Greet your neighbor and tell your neighbor, pray,
Salimia jirani yako na mwambie jirani yako, omba,
watch and pray.
kesha, kesha na uombe.
Number two,
Jambo la pili,
and before I go to number two,
na kabla niende kwa jambo la pili,
if you keenly watch your television,
iwapo unafuatilia runinga yako kwa makinifu,
if you keenly follow world news
iwapo unafuatilia kwa makinifu matangazo ya dunia nzima
and read the Bible, then you understand that this event is about to happen.
na kusoma Biblia,
Even though nobody knows the day, nor the hour, but the seasons can tell us it is about to happen.
basi utajua kwamba tukio hili karibu linafanyika, hata kama tujui siku wala saa, lakini tunajua kwamba karibu inatukia.
So, prayer item number two.
Ombi la pili, Yesu
Jesus said, He said,
anasema
and that you may be able to stand before the Son of Man.
ya kwamba na mkaweze kusimama mbele za mwana wa Adamu.
That is where I want to talk about something about
Hicho ndicho nataka kunena kuhusu Yesu.
Jesus. We all know the Bible calls Jesus Son of Man.
Sote tunajua kwamba Biblia inamwita Yesu mwana wa Adamu.
It is one of his titles.
Hiyo ni mojawapo ya vyeo vyake.
And we see when we read the Bible, when he came to save us on the cross,
Na tunasoma kwamba alipokuja kutuokoa pale msalabani,
he walked with people,
alitembea na watu,
ate with people.
akakula na watu.
He walked here.
Alitembea hapa
And he was so close to those who came to him.
na alikuwa karibu sana na wale waliokuja karibu naye.
In one of the scriptures,
Katika mojawapo ya maandiko
we find John, the disciple he most loved.
tunapata Yohana, yule mwanafunzi aliyempenda sana.
He always sat and leaned on Jesus.
Kila mara aliketi na kumwegemea Yesu.
Jesus, I thank you for the family.
Baba, kwa jina kuu la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya familia, na wainua mbele zako mikononi mwako, na nakuomba Baba yangu, Bwana Mungu mkuu,
I lift them before your humble hands. And I ask you, my Father, Lord God Almighty, the creator of Everything.
Muumba wa kila kitu,
You are the only one, oh God, who can comfort them at this particular moment.
ndio wa pekee e Mungu ambaye anaweza kuwafariji wakati huu.
You are the only one who can walk with them in this season,
Wewe ndio wa pekee unayeweza kutembea nao katika majira haya,
a different season that they have never lived.
majira tofauti ambayo hawajawahi kuishi ndani.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus, you are the only one who will help them overcome the grief.
Yesu, wewe ndio wa pekee utakayewasaidia kushinda huzuni.
You are the only one who will help them overcome the pain.
Wewe ndio wa pekee utakayewasaidia kushinda ule uchungu.
You are the only one who will fill and take the position that their father took in their lives.
Wewe ndio wa pekee ambaye utajaza na kuchukua nafasi ambayo baba alichukua katika maisha yao.
Mighty God, the Bible calls you the husband of widows
Mungu mkuu, Biblia inakuita mume wa wajane
and the father of the fatherless.
na baba kwa wale wasiokuwa na baba.
Today, Jehovah, you become the husband of this widow and the father of these fatherless.
Leo Yehova unafanyika mume wa mama huyu na baba kwa hawa wasiokuwa na baba.
Jehovah, keep them safe, protect them, provide for them, lead them in the mighty name of Jesus.
Yehova, wahifadhi salama, walinde, watwalie, waongoze kwa jina kuu la Yesu.
I ask you, my Father, to build a hedge of fire around and about them
Na kuomba baba yangu, jenge ukuta wa moto kuwazunguka kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. And I know, my Lord, during funerals, that is where enemies arise.
Nami najua Bwana wangu, wakati wa matanga pale ndipo maadui wanainuka, lakini kwa nguvu na mamlaka yaliyo ndani ya jina la Yesu,
But with the power and authority invested in the name of Jesus, we want to tell the devil you have no power over them.
nataka niambie adui
You have no authority over them.
huna mamlaka juu yao kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. My Lord and my Father, I ask you to seal every loophole with the blood of Jesus.
Baba yangu na Bwana wangu, nakuomba ukazibe kila mwanya na damu ya Yesu.
Mighty Father, be the hedge of fire around and about them.
Baba mkuu, jenga ukuta wa moto ikiwazunguka,
Defend them.
watetee,
Fight for them.
wapiganie
Advocate for them.
kwa mtetezi wao na uongoze Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
And lead them, Jesus. In the mighty name of Jesus. Even as we go at the grave, Lord,
Hata tunapoenda pale kwenye kaburi Bwana,
that is where they need you most.
pale ndipo wanakuhitaji zaidi.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
be with each and everyone.
kuwa pamoja na kila mmoja wao kwa jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Worship.
Ibada.
Wale watabeba casket.
Mimi naenda mbinguni, niishi na Yesu Baba, naenda mbinguni milele na Yesu. Mimi naenda mbinguni, niishi na Yesu Baba, naenda mbinguni
Tunataka utakatifu, niende mbinguni. Utakatifu wa Yesu, nataka utakatifu, niende mbinguni.
Choose, choose. Brian.
Niishi na Yesu naenda mbinguni, milele na Yesu.
Chunga, chunga, ngoja kidogo, ngoja. Intakana irudi huko kidogo. Huko kuna nafasi kidogo. Huko itaenda. Huko nafasi kwa mingi huko. Kidogo tu. Hapo. Haya, huko mbele pia kidogo. Pale. Penga, huko mbele rudisha huko kidogo. Unajua unaangalia Tembu. Uko sawa? Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo. Sukuma tu kidogo. Naona hapo kidogo. Hapo, hapo, hapo iko sawa.
Yes. Genesis chapter 3 verse 19.
By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you are taken. For dust you are, and to dust you return.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, na kwa kuwa wewe u mavumbi, na mavumbini wewe utarudi.
So tungoje malize ama tuendelee? Biblia inasema mavumbi utatoka, utarudi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, mchanga kwa mchanga, na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Family members wale usiniletee umbrella. Family members wale wanaweza kutupa ndani. Kama unataka kutupa mchanga ndani.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 07 28 052 074 Bungoma Town.